Kwa hiyo yako maandalizi ya kijana kuhusiana na kuelekea maisha ya ndoa. Maandalizi ya kwanza ni kijana amtangulize Mungu, kwa maana ya kumwomba Mungu ili amwandalie ndoa sahihi, kwa maana ya mtu sahihi, maamuzi sahihi. Mungu amwandalie. Anatakiwa aombe maombi ya kumtaka Mungu ajenge huo msingi wa ndoa yake katika kila jambo kuelekea hayo maisha ya ndoa. Kwa kikubwa cha kwanza ni maombi, amuombe Mungu. Hilo ndio la kwanza kabisa, amuombe Mungu kwa ajili ya kumtangulia, kwa maana ya kumpatia huyo mwenzi atakayemfaa kuishi naye katika maisha hayo ya ndoa na mengine yote yatakayohusiana na jambo hilo la ndoa yake ya hapo baadaye. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kwa kijana ambalo anahitaji ajiandae kama kijana kuelekea maisha ya ndoa. Jambo la pili, anatakiwa kijana ajiandae kisaikolojia kuelekea maisha ya ndoa. Kwa nini anahitaji kujiandaa kisaikolojia? Kabla ya ndoa, huyu kijana yako mazingira na mitazamo ambayo ameizoea kuiishi. Sasa kwa kuwa anaelekea maisha ambayo yana ukurasa mpya, yana mfumo mpya, yana mwendo mpya, yana sura mpya kwa namna moja au nyingine, anahitaji kujiandaa kisaikolojia kukabiliana nayo. Ajiandae kisaikolojia, kimtazamo, kukabiliana nayo hayo maisha ya ndoa kama kijana, kwa sababu ndoa inayokuja inaleta ukurasa mpya. Hivyo anahitaji, hana budi kujiandaa kisaikolojia kukabiliana na hayo maisha mapya, kukabiliana na hiyo sura mpya, kukabiliana na jambo jipya ambalo hakulizoea kutembea nalo kwa sura ambayo lenyewe linatembea kwa wakati huo atapokuwa amerifika. Na ndio maana linaitwa maisha ya ndoa, lakini sasa anaitwa kijana. Atakapolifikia manake hataitwa kijana tena kama anavyotambuliwa leo, ataitwa mume wa mtu, lakini na yule mwenzi wake ataitwa mke wa mtu. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu na la msingi zaidi pia, huyu kijana anahitaji kujiandaa kubadilika kifikra. Kwa nini anahitaji kujiandaa kifikra? Kwa sababu jambo analoliendea ni geni, kama nilivyosema hapo mwanzo. Fikiria, huyu mtu anayekwenda kumuoa sio mtu wa kabila yake kwanza, wakati mwingine sio wa kabila yake, lakini pia zaidi ya sio wa kabila lake, anaweza kawa wa kabila lake, lakini pia sio wa ukoo wake. Na kama ni wa ukoo wake, wakati mwingine hana mitazamo kama aliolelewa yeye kwenye familia yao. Ndani ya ukoo huo kuna malezi yanayotofautiana kati ya familia na familia. Mfano, nichukue mfano tu wa makabila machache ambayo kwa mfano tu kiuwakilishi. Mfano, wewe ni Mchaga, Unakwenda kuoa ukoo, unakwenda kuoa Mchaga mwenzio, lakini ni familia ya kina Mangi. Wakati wewe familia yenu, ukoo wenu ni akina Masawe. Kitamaduni yako walioyazoea akina Masawe na yako mlioyazoea akina Mangi. Ndio maana utakuta hata upelekaji wa mahari huwa zinatofautiana ndani ya kabila moja hilo hilo, lakini kwa sababu hawa ni akina Mangi, unakuta kuna kitu kimezidi kuliko kwa akina Masawe, au kuna kitu kimepungua kuliko kwa akina Masawe. Pesa ni ile ile, mwingine atakwambia 200,000, mwingine atakwambia 800,000, kwa sababu ni vitu ambavyo havina budi kwenda tofauti. Hivyo huyu kijana anahitaji awe wa kike awe wa kiume, anahitaji kujiandaa kubadilika kifikra, kubadilika kimitazamo, kubadilika katika hali ya kufikiri kwamba pindi atakapoyafikia maisha ya ndoa anahitaji ajiweke tayari kubadilika katika mifumo mbalimbali ambayo aidha ameizoea kwa sasa dogo. Anakwenda kuolewa kama ni binti, anakwenda kuolewa na kijana ambaye nyumbani kwao amezoea kula saa 12 jioni ndio mulo wa usiku, lakini wakati huyu binti kwao amezoea saa 6 ya usiku ndipo wanapokula mlo wa jioni, kwa maana ya usiku. Sasa huyu binti asipojiandaa kubadilika kifikra, iko shida hapo mbele, iko shida, lazima tu kutatokea utata. Na ndio maana hata maandiko yanatuambia mume atamwacha baba yake na mama yake, na mke atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana wawili na si wawili, wamekuwa mwili mmoja. Kwa maana ya kwamba huyu amefika mahali ameacha mitazamo ya huku, na huyu wa kiume ameacha mitazamo ya kwao kwa kina Mangi, na huyu wa kina Masawe ameacha mitazamo ya kina Masawe. Sasa wameunganisha mitazamo yao, wameafikiana kuwa na mtazamo mpya wa pamoja utakaowafanya waishi sawia pamoja bila kuachana eneo lolote, kimtazamo, kifikra. Wameunganisha fikra zao, wameunganisha mitazamo yao kwa upya. Ndio maana naisha maisha mapya ya ndoa ni ukurasa mpya wa ndoa ambao hawakuuzoea. Tunaposema pia kujiandaa kifikra, inawezekana binti alilelewa maisha ya kufanya usafi nyumbani mara moja kwa wiki, wakiosha vyombo leo, basi vile vyombo vitakaa pale nyumbani, mezani, sebuleni au mlangoni au kabatini bila kuoshwa. Lakini baada ya kuolewa anakwenda kukutana na mwanaume asiyependa uchafu. Huyu binti asipokubali kubadilika kifikra, hiyo ndoa lazima itamshinda, lazima itamshinda, lazima imshinde, kwa sababu yule mwanaume anataka, yani angependa sana kuona mwanamke ambaye ni msafi. Kwa hiyo huyu mwanamke ni muhimu sana akakubali kubadilika kifikra, kwa maana ya mitazamo yake, akaenda sawasawa na mwenzi wake. Licha hivyo, bado usafi ni kitu kimojawapo kinahitajika sana ndani ya wanandoa. Licha ya umuhimu wa kubadilika kifikra, lakini ni swala ambalo ni la muhimu sana kwa mwanaume na kwa mwanamke pia, kwa sababu yako mambo ambayo hawa watu wanapoyaendea huko kwenye ndoa wanahitaji fikra, wajiandae kubadilika kifikra, kuwa tayari kuendana na mabadiliko yatakayojitokeza ndani ya hatua wanazoziendea. Yako mazingira pia ambayo aliyazoea huyu kijana wa kiume, yako mazingira aliyoyazoea. Ni mtu ambaye alikuwa anarudi muda anaotaka, lakini akumbuke kwamba kuoa hajawa mgambo wa ndoa, hajawa komando wa ndoa, lakini ni mtu ambaye ni mume wa mtu, ni rafiki, amepata rafiki ambaye anahitaji kuwa karibu naye masaa yote, wakati wote, dakika zote. Hivyo huyu kijana anahitaji kuondokana na yale mazoea aliyoyazoea ya kwamba alikuwa anarudi muda anaotaka. Lakini muhimu ajue kama mume wa mtu ana umuhimu, kama sababu hazipo za msingi za kuchelewa, kwa nini achelewe? Kwa nini amuumize mwenzake bila sababu za msingi? Kwa nini amuumize rafiki yake pasipo sababu za msingi? Hiyo anahitaji kubadilika kifikra, anahitaji kubadilika kifikra. Huyo mume wakati mwingine ni mtu ambaye hajazoea mapishi yale ambayo yako mambo ambayo anahitaji kubadilika. Na ndio maana vitu vingine kama binti na kama kijana unahitaji ufike mahali uwe ni mtu unayefundishika kwenye ufahamu wako, unayekubali kufundishika, unayekubali kuelekezeka, unayekubali yani kushaurika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna vitu ambavyo umevizoea maishani mwako, lakini si ndio msingi wa ndoa unayoiendea. Ni kweli ulikuwa unamuona baba yako anapiga mama, lakini wewe huhitaji ukapige mke. Ni kweli ulikuwa unaona binti mama yako unakoishi anamdharau baba yako, lakini ufike mahali wewe jiandae kifikra kwenda kumheshimu mume unayekwenda kuolewa naye. Ndoa unayoiendea ni ndoa ambayo haiendeshwi kwa ngumi, ni ndoa ambayo haiendeshwi kwa mazoea mazoea. Ni kitu ambacho unahitaji, umekipata, ni kitu ambacho kina kanuni zake za kukiendesha. Unahitaji kuwa na mazingira mapana, hata wakati fulani ya kuwa msafi. Unahitaji kuwa na mazingira mapana hata ya kujua kupika. Si kila kupika kunahitajika. Kuna kupika kwingine ni kwa sababu tu ulilelewa kwenye familia aidha yenye mapito magumu kiuchumi, ndio maana ulikuwa mnapika hivyo. Lakini wewe utakapoingia kwenye ndoa yako hutahitajika kupika yale mapishi ya mboga inazama ndani ya maji, ni kama mtorwaha. Lakini wewe kwenye ndoa yako yamkini, kwa sababu Mungu atakuwa amesaidia, kuna neema ipo, mtahitaji kuwa na mapishi aina fulani. Sio kwamba ni anasa, sio anasa, rasha, isipokuwa yale tulipika au mlipika au mlifundishwa kupika kwa sababu ilikuwa ni namna ya kubana matumizi kutokana na kipato kidogo kilichopo. Kwa hiyo unahitaji kujiandaa kubadilika kifikra, unahitaji kubadilika kifikra. Ni mtu unayehitaji kujiandaa kifikra. Mtu ambaye unajiandaa kifikra kubadilika ni cha msingi sana. Hata ni mtu ukawa ni mtu ambaye unafika mahali uko tayari Kuendana na mazingira yoyote ambayo utayaishi kwa wakati huo. Manake mazingira hayafanani, mazingira hayaendani. Ndoa nyingi zimekutana na msukosuko kwa sababu ya kuishi katika kasumba za walikolelewa au mazoea ya walikolelewa, lakini ndoa zao hazihitaji ile kasumba, hazihitaji yale mazoea. Leo nimesema tunajifunza hatua tatu ambazo kijana anahitaji kujiandaa kisaikolojia, anahitaji kujiandaa kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye, ikiwa ni kisaikolojia, lakini pia kujiandaa kimungu kwa njia ya maombi, lakini pia kujiandaa pia kwa ajili ya kubadilika kifikra. Leo ndoa nyingi ukiangalia zinakosumbua, shida ni kwamba wanawake hawako tayari kubadilika. Aidha mwanaume hayuko tayari kubadilika, anapenda kuendesha ndoa yake kijeshi, anapenda kuendesha ndoa yake kikanari, kikapteni kapteni tu. Kwa hiyo hivyo, hiyo ndoa lazima safari yake haiwezi kufika popote mbali. Kumbuka leo tunaongelea habari za kijana anajiandaa ili ajiandae kwa ajili ya maisha ya ndoa hapo baadaye. Kujiandaa kwa maisha ya ndoa hapo baadaye. Kujiandaa kwa ajili ya maisha ya hapo baadaye ndio vitu ambavyo kijana anahitaji kujiandaa. Anahitaji kujiandaa hata katika maneno. Maneno aliyoyazoea huyu kijana wakati mwingine yalifaa kwa marafiki zake, lakini hayatafaa kwa mke wake. Haya maneno aliyojiandaa, aliyokuwa nayo binti huko mitaani na huko kwingine, lakini si maneno ambayo wakati mwingine yatafaa yeye kuongea mbele ya mume wake. Huo utani aliyouzoea huyu binti yamkini sio utani ambao utafaa sana atakapomtania mume wake. Kwa ni mtu ambaye ajiandae kifikra kubadilika. Ule utani aliyouzoea si ndio utakaozoea. Yale mapishi aliyoyazoea si ndio atakayoyapenda mume wake. Yamkini kwao baba alikuwa anapenda sana kula nyama ya sungura, lakini yamkini mume wake hatapenda nyama ya sungura, atapenda kula cabbage. Kwa hiyo hata kama maisha yao yatafanikiwa kiasi gani, haina maana ya kwamba kwa sababu hela imekuwa kubwa basi mume wako haji kula cabbage kama. Kikubwa ni kuhakikisha unamfurahisha huyo mwenzi wako. Haina maana sasa mboga yenu itakuwa cabbage. Cha msingi ni kwamba ni kuwa na maisha ambayo mnachukuliana kila mtu kwa eneo lake. Mume amchukulie mapungufu mke wake na mume amchukulie mapungufu mke wake. Kwa hiyo jiandae kubadilika kifikra. Funguka kwenye hayo ambayo ulifika mahali ulifungwa nayo kwa muda mrefu, na Mungu akupe neema. Ukiyajua haya, lazima ndoa yako, ukiwa tayari katika haya, ukijiandaa katika haya, na yako mengine ambayo tutahitaji itakapobidi kuelekezana hapo baadaye. Lakini leo jiandae kwa ajili ya kumwomba Mungu ili akusaidie, na hasa vijana mnaomcha Mungu, vijana ambao mko makanisani, vijana ambao mmeokoka, vijana mnaomtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine, mnaotarajia kuwa na ndoa njema, jiandae kumwomba Mungu, jiandae kisaikolojia, jiandae kimitazamo, jiandae kubadilika kifikra. Si hivyo tu, lakini jiandae kwamba hapo baadaye ni mtu ambaye utabeba majukumu kama baba wa familia. Kwa jiandae kusomesha, jiandae kutoa hela ya matumizi, jiandae kwa mazingira yoyote ya kwamba jiandae kwa ujumla, fanya maandalizi, tutalala wapi?
Sio muda tena wa kusema utaenda kulala na mke kwenye mikeka ya babu zetu ya zamani zile za jadi, kwa mtalala nao huko. Wewe jiandae, tafuta mahali pazuri, andaa kitanda, andaa tandiko pa kwamba pindi nitakapooa nitaishi hapa. Izoeze akili yako kubeba majukumu makubwa, kwamba siku hiyo nitakuwa ni mtu ambaye ninalipa kodi ya nyumba, lakini natoa matumizi, nitahitaji kusomesha na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo jiandae kwa mipango mbalimbali ikiwepo na ya uchumi. Tengeneza mambo yako mapema, anza kuwekeza mapema, anza mahesabu mapema. Usiwe mtu wa kujitetea baadaye, maana hutahitaji baada ya kuoa tena kwamba unaenda kuhemea nyumbani chai, chakula, sijui nini. Vitakuwa ni vitu ambavyo havipo tena kwako kama kijana. Asante ndugu wasikilizaji ambao umenisikiliza katika mada hii ya leo ama somo la leo kama vijana. Unayeongea naye leo, mimi naitwa mwalimu wa neno la Mungu, Mchungaji Lazaro Mwakatage, niliyeko katika mkoa wa Iringa, katika halmashauri ya mji wa Mafinga, namtumikia Mungu hapo. Karibu sana, karibu sana